Asanteni sana. Labda nianze kwa kusema ile kauli mbiu yenu ya ACT Wazalendo, Zanzibar moja, tuchague mmoja. Asanteni sana. Mimi nafikiri kwa mimi kama mwanafalsafa, mimi nafikiri mnajua kuchagua maneno ya kupeana wakati mnachaguana. Achaguliwe mmoja lakini tubaki wamoja na wote ni washindi. Labda niseme, nitasema vitu katika mafungu matatu. Unajua mwalimu anapenda kujiongoza. Sio kwamba ninatoa hotuba iliyoandikwa, Ado ananijua mimi huwa siandiki ninachozungumza. Lakini nimekiandika humu ndani. Sasa hayo mafungu matatu ni hivi. Kwanza nataka niseme mimi ni nani. Hilo jina sio muhimu sana. Hiyo jina sio mimi. Hiyo jina si nilipewa tu wakati tena sijajua chochote nikapewa jina. Kwa hiyo mimi ni nani maana yake ni kwamba yani imekuwa kuwaje niko hapa. Mimi ni mwalimu wa viongozi wenu. Zitto Kabwe, Ado Shaibu na wengi wengi tu. Na sio tu mwalimu wa darasani. Nakumbuka wakina Ado hawa kuna wakati fulani chuo kikuu kwa sababu ya wanaharakati waliwahi kuingia kwenye matatizo. Na mimi wanafunzi waliokuwa nasoma chuo kikuu wanajua kwamba mimi wanafunzi wanaoingia kwenye matatizo mimi ndio nakuwa baba yao, kuwatetea, yani wabaki. Nakumbuka wengine waliwahi kuwekwa ndani, nikaenda kumuomba Mkandara, Vice Chancellor, makamu mkuu wa chuo, kwamba bwana, unajua mtoto wako akifungwa hata kama mwizi, si unakwenda kumtoa au unamwacha afie gerezani? Yaani mtoto wako si mtoto wako. Kwa hiyo yani tuwachape bakora lakini tusiwaue kwa fimbo. Kwa sababu mtoto wako sio unamchapa bakora eti unamfundisha alafu unaua. Sasa hapo wewe ni mtoto wako huyu. Kwa hiyo mtoto wako unajua hata kama akiwa anakosa bado unampenda, si ndio? Kwa hiyo mimi ni nani? Na hisi nimealikwa hapa kwa sababu ni mwalimu wa viongozi wenu. Kwa sababu kwamba ni mwalimu wa chuo kikuu aliyestaafu, ambaye wananifahamu kwamba ingawaje naweza nilianza nikiwa mwana CCM mfu, ingawaje sikuwa mwana CCM hata siku moja. Yaani mimi sijawahi kuingia CCM. Mimi nilikuwa najisemea tu. Hiyo ni dhana tu, yani nilikuwa natoa dhana tu kwamba mimi ni mwana CCM mfu, na ngojea CCM iondoke madarakani kusudi nijiunge nacho. Kwa sababu mimi wanapenda kujiunga na vyama vilivyo kwenye upinzani. Hiyo ndio hapo ndio kuna kazi. Huku kuna marupurupu. Yaani ukiingia kwenye chama kilicho madarakani hayo ni marupurupu tu. Lakini ukiingia kwenye chama ambacho kinatafuta kuwa madarakani hakina marupurupu yoyote, labda marupurupu ya kuwekwa gerezani. Kuna siku nyingine niliwahi kuweka mahabusi pale Mwanza. Kwa hiyo ukiwa wanafunzi wako wamekufahamu kwa maana hiyo, sio kwa jina, sio kwa jina au urefu au unene au ufupi, kwa mawazo yako na kuwa tayari kutetea kile ambacho kinahitaji kutetewa, hata kama wewe binafsi unaweza kuwa na mashaka mashaka na watu wanao kisukuma hicho kitu kinachotetewa. Kwa sababu wakati mwingine wanafunzi niliokuwa natetea wakorofi kweli yani. Lakini mimi namwambia makamu mkuu wa chuo, lakini si watoto wetu, hatuwezi kuwatupa, si ndio? Kwa sababu ni watoto wetu, tuwarekebishe kwa kuwaonyesha kwamba ni watoto wetu, si ndio bana? La pili ambalo ni, mimi ni nani? Mimi Na nimeligusia niliposema nilianza nikijiita mwana CCM mfu wakati sijawahi kuwa mwanachama wa CCM. Mimi nilitoka TANU mwaka 73. Kabla hata CCM haijazaliwa, mimi nilishajiondoa kwenye mambo ya vyama. Na nilikuja kujiunga tena kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo mpaka leo kwa kazi maalum. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Humphrey Polepole, huwa anapenda sana kuniambia, wewe uko upinzani kwa kazi maalum, tunajua utarudi huku kwetu. Nikasema nitarudi kweli mtakapokuwa mmeondolewa madarakani. Maanake unajua chama kama cha Mapinduzi kikitoka madarakani wengi watatoroka. Wale walio madarakani waliko CCM kwa sababu ni dodoki. Unajua dodoki linafyonza watu yani. Yaani wako watu wengi ndani ya CCM. Hawa ndio wanampa kura moja rafiki yangu hapa. Kwa sababu wanafuata marupurupu kule. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa Chama cha Mapinduzi kitakapobwagwa kitahitaji mtu kama mimi nijiunge nacho. Kwa sababu wengi ambao wamejazana kule, waliojazana kwa sababu ya kuteuliwa, watakimbia na kujiunga na chama kitakachokuwa madarakani. Au hamfahamu kwamba hata na Kikwete aliwahi kutayarishwa kujiunga na Chadema? Au hata na ndio kwa wale mnaosoma historia vizuri, yani Mkapa alipoona kwamba Kikwete anaweza kachukuliwa na Chadema 2005 akapindisha sheria za CCM, si ndio bana, za kwamba wajumbe wa mkutano mkuu wapige kura kila watu watatu, si ndio? Ndio Mwalimu aliwaachia ile kusudi upate consensus ya mtu atakayeibuka kwenye watatu wanaopelekwa kwenye mkutano mkuu. Na kulikuwa kwa kampeni ya mpaka ya vyuo vikuu kule kwamba hiyo kura tatu hizo bwana tutapata kiongozi ambaye hapendwi na watu. Kwa hiyo wewe unafikiri chama ni kuteua mtu anayependwa na watu tu basi? Yaani chama ni kuteua mtu anayependwa na watu tu basi. Hapo hicho chama kitakuwa na mamluki tu. Yaani chama anapendwa na watu, lakini vile vile misimamo yake ni ya kuunganisha chama. Tunaelewana? Yani chama ambacho kimemegeka eti kwa sababu nyie kuna mtu mmoja alikuwa mjanja mjanja akatengeneza kamtandao akawaonga watu wote, alafu anapita, alafu anawatisha, msiponiteua mimi nahamia upinzani na najua nitashinda. Mkapa akaona na isije CCM isije ikanifia mimi. Akaachia akasema ni kura moja. Ukishasema kura moja ni yule ambaye ameonga sana kuliko wengine, si ndio bana? Kura tatu maana yake itakuwa ni weighted average. Yaani hiyo kura yenyewe angeweza kapita hata na Malecela, angekuwa rais 2005. Angeweza kapita hata na Salim, by the way, si ndio bana? Okay. Lakini ukishasema kura moja, wajumbe wa halmashauri kuu atapita Kikwete tu. Na kwa hiyo akanusuru, lakini tunajua vile vile 2015 si mnajua nani, mzee wa matumaini, si ndio bana? Matumaini. Mzee huyo alifariki, Mungu amrehemu. Lakini na yeye alihamia Chadema, si ndio? Hey, kwa hiyo kuna watu wanahamia mahali kusudi nafasi ipatikane, si ndio? Lakini kama wewe ni muumini wa itikadi ya chama kile, wewe yani wewe utaondoka tu. Kwa hiyo huwa mimi nacheka kama Nyerere tu, yani nacheka maajabu ya binadamu. Yani kwa hiyo hata na hapa mnachaguana, si ndio? Yani hivi unaweza kujua mtu anaweza kuwa maarufu kwa kuzungumza vizuri na watu kwenye bahasha. Kwa hiyo hii nchi ina mambo mengi ya ajabu kwa sababu ya watu kutochagua mtu sio tu kwa umaarufu, lakini vile vile kwa misimamo yake na kuunganisha chama au kuunganisha nchi vile vile, si ndio? Yaani mtu anaweza kawa anaunganisha nchi badala ya mtu anaweza kawa anagawa nchi. Yaani wewe ukifanya kampeni yako ya kusema huyu bwana, unajua huyu sio Mtanzania halisi bwana, huyu si mwanzoni alikuwa mkimbizi. Ala? Kwani kuna Mtanzania ambaye hajawahi kuwa mkimbizi?
Haya makabila yote yametoka sehemu mbalimbali. Wangoni wako wapi hapa? Nyie si mlitoka Afrika Kusini kule? Wewe vipi? Kwa hiyo ninachosema niko hapa kwa sababu kuna wanafunzi wangu ni viongozi wenu wananifahamu kwamba hata kama niko Chadema mimi sitembei na Chadema mfukoni. Mimi ni mimi. Na ninapenda kuunganisha nchi hii. Na kule niko kwa kazi maalum. Sio kazi maalum kwa ajili ya usalama wa taifa, hapana. Mimi sijawahi kuwa mwanachama wa usalama wa taifa. Kazi maalum ya kihistoria. ACT Wazalendo ni chama kikuu cha upinzani kwa upande wa Zanzibar, upende usipende. Na hata kama una mashaka mashaka na viongozi fulani fulani ndani ya Chadema, ndio chama kikuu cha upinzani kwa upande wa Tanganyika, upende usipende. Kwa hiyo mimi ni kama Maalim Seif, shusha tanga alafu safari inaendelea. Mimi kwangu mimi safari yangu ni demokrasia kamili, ambapo kuna ushindani wa mawazo. Kuna ushindani wa mawazo, kuna vyama vingi. Kuna watu wengine wanasema utitiri wa vyama. We vipi? Waachie wewe, we sajili vyama. Unanielewa? We sajili vyama. Kazi yako we msajili wa vyama, sajili vyama. Acha kutueleza mimi sasa naacha kidogo kwa sababu vimekuwa vingi. Wewe ndio mpiga kura. Uingereza kule kuna vyama vingi, lakini vinavyoshinda kila wakati ni viwili tu, si ndio? Marekani kuna vyama vingi, lakini vinavyopita ni viwili tu. Lakini eti msajili wa vyama Marekani au Uingereza anasema sasa hivi 19 vinatosha. Wewe ni nani unasema vinatosha? Chama kinaweza kaibuka leo kikashika kasi ukashangaa, si ndio? Kwani Chadema kilikuwa ni chama kikuu cha upinzani Tanganyika? Kwani ACT Wazalendo ilikuwa ni chama kikuu cha upinzani Zanzibar? Hilo, yani mambo ya siasa, wanasema katika siasa siku moja, yani mwaka mmoja ni siku moja, mwezi mmoja ni saa moja. Kwa hiyo mimi ni muumini wa kama una uchumi wa kibepari, kama una uchumi wa kibepari kama Tanzania, hakuna ujamaa wowote hapa, hamna lolote yani. Ndio maana mimi nilitoka TANU tangu 73, nilishagundua hii TANU hamna kitu hapa. Huyu Nyerere yuko pale tu, yaani akishaondoka wote hawa hamna kitu, yani watakuwa utawaona wamevaa suti, vimao vitapotea mara moja. Na ndio ilivyokuwa, si ndio bwana? Yaani nilishagundua hiyo 73 kwamba hapa hii ni uchumi wa kibepari, tunahitaji ushindani wa wanasiasa, ushindani mkali kusudi sisi tuchague, si ndio bwana? Sasa ukishakuwa na yani ukiwa unazuia vyama visisajiliwe, unaweka sheria kali ya vyama kushirikiana, hata na ukawa hii ilikuwa ni matatizo kwa sababu ya sheria za kipuzi, yani za kuzuia watu wasishirikiane kwa muda, lakini kila mtu akibaki na utambulisho wake, si ndio bwana? Ilibidi mahali nani rafiki yangu Juma Duni, Babu Duni, ilibidi alazimishe kuwa mwanachama wa Chadema. We vipi? Kwa sababu tu ya sheria mbovu zinazozuia vyama mbalimbali kushirikiana, lakini kila chama kikabaki chenyewe. Unanielewa? Ndio maana akawa Chadema kwa muda, si ndio bwana? Unajua hata na ingekuwa kwa mgombea huru, hata na Lowassa asingejilazimisha kugombea urais chama ambacho sio nyumbani. Si baadaye alirudi nyumbani, si ndio? Sasa yani ingekuwa kwa sheria ya vyama huru, yani mgombea huru, Lowassa angeshinda akiwa mgombea huru, si ndio bwana? And then angeshirikiana na vyama ambavyo kwa sababu CCM hapa wangekula kali. Hey, yani nyewe mmemkata jina. Hapa anagombea kama mgombea huru, anashirikiana na Ukawa, mmekwisha. Lakini sheria za nchi hii zinazuia watu kuwa huru, zinazuia watu kushindana, zinazuia watu kuwa na mawazo mbadala na wakabaki marafiki. Ndio maana na saa zangu kwenye hoja hiyo hapo, unajua nimeshatoka kwenye kuhusu jua mimi ni nani, Na kwa nini nafikiria nimealikwa hapa, nimeingia kwenye hoja kuu na ujumbe wangu mkuu. Wazee wa ACT Wazalendo, kazi yenu, amesema hapa mjumbe pale, mshauri, vijana moto moto, unanielewa? Hata wakati wa kupigania uhuru kuna vijana, kuna wazee. Wazee siku zote wanapoza huo moto kidogo. Wazee siku zote wanasema hebu tutafakari kwanza kabla ya kutenda. Vijana wakati mwingine wanatamani hebu tutende, itajulikana baadaye. Ngoja kwanza, we vipi? Tutende kwanza itajulikana. Ngoja kwanza. Hii ndio kazi ya wazee. Tutende kwanza. Ngoja kwanza. Yaani tutafakari kidogo basi. Sawa? Kwa sababu haya mambo unayofikiria ni ya ajabu leo, sisi wazee tulishayaona. Hiyo inawezekana wewe una. Yaani mtu mwingine amekasirika anafikiri haya yanayotendeka Tanzania hajawahi kutokea mahali pengine. Kumbe hamna kikitu hapa. Haya ni mambo ya kawaida tu. Hamna jipya chini ya jua. Jamaa wanasema, wana falsafa. Hamna jipya chini ya jua. Kwa nini? Kwa sababu elimu, unajua elimu ni matokeo ya nini? Ya taarifa. Nadharia ndio inazaa maarifa. Na elimu ni maarifa, si ndio? Lakini maarifa ni matokeo, ni kuunganisha taarifa na nadharia. Taarifa peke yake haina maana. Wakati mwingine vijana wanakuwa na taarifa, wanaingia kwenye miemko, wako tayari kuua mtu. Alafu ukiwaambia kidogo nadharia inasema hivi, hebu chakata kwanza hizo taarifa zako. Usikurupuke. Lakini vile vile kuna kitu inaitwa maarifa, lakini kuna kitu inaitwa hekima. Hekima inahitaji maarifa ukiongezea na nini? Uzoefu, mapokeo. Uzoefu, mapokeo. Unanielewa? Yaani unaweza ukawa na taarifa alafu ukawa na nadharia, ukawa na maarifa kutokana na kwamba una taarifa na nadharia, si ndio? Lakini hiyo elimu yako inaweza ikakosa hekima. Kwa sababu mambo mengine, yani nadharia ukizichukua sisi unaweza ukapotea. Si ndio bwana? Okay? Ndio maana wale wazee ambao wana hiyo mapokeo, uzoefu. Unanielewa? Ndio maana wenzetu kule Ulaya sasa hivi wewe unaweza ukawa na mfuko wa vyeti alafu akamchukua mtu ambaye hana vyeti vingi lakini ana uzoefu. Yaani mzee wangu hapa, yani angekuwa Ulaya huyu, yani angekuwa ni tajiri sasa hivi, yani kwa sababu kachero aliyestaafu ana miaka 71 tu, yani si kijana huyu. Mimi hapa nina miaka 72 by the way. Yani huyu anatakiwa kunipa shikamoo. You know? Lakini mimi najichukulia ni kijana. Hata na mbio tukitoka nje naweza nikakimbia wengine hapa. Unafahamu sawa? Lakini kilichojaa humu ni mapokeo. Sio tu nadharia, sio tu taarifa, hapana. Mapokeo, uzoefu, kuchuja kutokana na unayo. Na wakati mwingine of course, wakati mwingine unaposoma vitabu unaongeza mapokeo, si ndio bwana? Watu wanaosoma novels, kwani kwenye novel, yani kwenye sijui tamthilia, sijui shairi, misemo, kwani mle kuna maarifa na nadharia? Kuna uzoefu tu. Asiyesikia la mkuu mwisho huvunjika guu. Hiyo ni nadharia gani hiyo? Asiyesikia la mkuu mwisho huvunjika guu. Hiyo ni mapokeo. Yaani watu walishaona. Lakini ukiangalia vizuri nadharia nyingi zinatokana na nini? Mapokeo, si ndio? Ni mapokeo ndio yanazaa nadharia, si ndio bana? Yaani mtu anarusha embe juu linadondoka chini. Inakuwaje? Lakini akitumia kitu fulani hapa ikaruka juu zaidi kule, alirudi. Nasikia kuna ndege moja ilikuwa inatoka hapa kwenda Dar es Salaam kwenda Mbeya, alafu sijui nini wingi moja ikapata matatizo, pilot yule mzee ana mapokeo, unanielewa? Akalipandisha juu kule ambapo hewa ni ndogo. Hewa ndogo ikazima hiyo.
Sasa angekuwa hana mapokeo na nadharia tu, angekimbilia kufikiria juu ya kushusha ndege. Yaani unaposhusha, si ndio moto unawaka zaidi? Yaani wewe vipi? Lakini nadharia nyingi vile vile zinatokea na mapokeo. Mtu anasema wanaita the ha experience, the eureka experience. Wanaita yani mtu, kwa maana mtu aliyesema Galileo alisema yani dunia ni mviringo, wale mapapa wakamwambia we vipi hapa Roma hapa ndio katikati ya dunia, alafu wewe unasema ni mviringo. Sasa ikiwa mviringo ni wapi itakuwa katikati? We vipi bana, unataka kuleta fujo hapa? Yaani mahali ukisema dunia ni mviringo, hakuna mahali ni katikati. Katikati wapi? Yaani kwenye mviringo kuna katikati? Lakini wale jamaa walifikiri ni flat. Kwa hiyo hapa Roma hapa ndio katikati. Hamna. Ni kwa sababu kuna mmoja alishapanda juu kule akaona. Si unanielewa? Akaona. Na wazee wengi zamani ukisoma vitabu vya Things Fall Apart nini, wanakuambia mzee anapanda juu ya mlima, anapanda huko juu. Yaani dhana ya kupanda juu ya mlima ni kuona mbali, kwenda nje ya nadharia na taarifa. Unanielewa? Kuona mbali, yani kuona maana yake si ndio mapokeo? Umekula chumvi nyingi, umekuwa na hekima. Tusije tukachanganya, sio kila mtu aliye na chumvi nyingi ana hekima. Kuna watu wengine yani amekula chumvi nyingi lakini alikuwa apandi milima kuona mbali. Yaani amekaa pale pale tu, anafikiri yani akiuliza dunia inafananaje, anasema inafanana na Chake Chake hapa hapa. We vipi? Kuna wenzako wameshakwenda mahali pengine, kuna sehemu nyingine ziko bora kuliko Chake Chake. Ngoja nisije nikaonekana kwamba mimi bwana ni mchochezi na wasonga rafiki zangu wa Chake Chake. Yaani kuna mtu mwingine amekulia Mkuranga, na hapa simaanishi Mzee Mwinyi. Anafikiria kwamba Mkuranga ndio dunia. Ni kukosa mapokeo, kukosa uzoefu, kukosa kwenda mbali, kwenda nje ya uwigo wa mazoea, si ndio? Kwenda nje ya uwigo wa mazoea. Kwa hiyo mimi nafikiri nchi yetu inapitia kipindi cha mpito. Ha? Cha mpito. Tulipata uhuru miaka 60 na kitu iliyopita. Lakini huo uhuru ulikuwa ni awamu ya kwanza ya watu kuwa huru. Na watu wachache wakajikalia kwenye viti vile, alafu wakatengeneza mifumo ambayo inampa kura moja mtu yoyote anayekuwa yuko nje ya mfumo. Sasa nchi haiwezi kuendelea kama inakuwa na watu wa aina ile. Unanielewa? Kwa hiyo tunahitaji ukombozi awamu ya pili. Huo ukombozi hautakuwa rahisi. Na kuna hatari. Mimi niko Chadema, huwa nawaeleza wazee Chadema, hizi lugha hizi za kudharau dharau vyama vingine zinatoka wapi? Wewe unafikiri chama kimoja kinaweza kashinda hapa? Hamna. Yaani wakati peke yake ambapo karibu sisi, na ni kweli ni kwamba nani rafiki yetu hapa afande hawezi kutuambia, lakini 2015 Lowassa alishinda tu. Yaani tungekuwa na rais Lowassa na Babu Duni makamu wa rais, si ndio bwana? Okay? Lakini mfumo ukasema ukajikausha yani. Sasa kuja kutoka hapa tujifunze kwamba tulipoungana ndio walau tulitingisha, si ndio bwana? Okay? Na hata huko mbele ya safari, nyie wazee na mimi wazee huko Chadema, kazi yetu ni kueleza kupunguza moto wa vijana. Maana vijana bwana hilo nini bwana, wasibabaisha hawa. Ngoja kwanza. Nini mambo ya kuitana tena majina, huyu msaliti huyu, huyu ni CCMB. Ujinga ule, unanielewa? Yaani ukiwa na yaani nyie kazi ya nyie wazee na mimi kazi yangu kule ndio hiyo hiyo. Na wengine huwa mnaniona tu na kama kwenye vikao vingine yani vya hadhara nasema nyie Chadema vipi? Yaani mtu anasema kitu ambacho na wewe ulitaka kusema alafu unasema ha, huyu ni CCMB. Sasa kwa hiyo CCMB akisema 2 mara 2 ni 4, wewe unasema afadhali angesema 5 kusudi wewe ufurahi tu. Kusudi ujione wewe ndio mwenyewe hapa mjini. Maana yake ni kwamba hatutashinda Hatutatoka hapa kwenye mfumo wa chama kimoja. Na hata wewe mzee wangu uliye CCM, nafikiri umeshajifunza ya kutosha. Yaani kutokuweko vyama vingi vya ushindani, hata watu wenye hekima kama mzee wangu pale daima watapata kura moja. Inamaanisha kwamba ukombozi wa nchi hii awamu ya pili kuleta ushindani. Nchi ya kibepari lazima iwe na ushindani wa wanasiasa ya kweli. Sio yani eti watu wanatengeneza kura alafu zinasafirishwa, yani kupelekwa kwenye mahali pa kuhesabia. We vipi? Kura duniani kote zinahesabiwa kwenye kituo cha kupigia kura, si ndio? Alafu watu wanapigiana kwa simu, wanakusanya, kila mtu anakusanya, si ndio? Si unaona Kenya pale watu wanakwenda kuiba labda kwenye seva, lakini watu wote wanajua kura, wanazijua, kila mtu anajua, si ndio? Lakini hapa mtandao kwanza unazimwa kusudi watu wasipigiane simu. Sasa yani ukishafanya hivyo inamaanisha watawala watakuwa wanajeuri kwa sababu hawajachaguliwa na mtu yoyote, unanielewa? Na maisha akikuwa na jeuri, hata na watu ndani ya chama chao, hata na watu ndani ya chama tawala wenye busara na mawazo tofauti, na wenyewe watakandamizwa, si ndio bwana? Kwani Lowassa alikuwa ni mwanachama wa chama gani? Si ni CCM? Si alikandamizwa? Si juzi nimesikia wanamsifia, wanatoa sifa nyingi, sifa nyingi. Yaani sifa nyingi hapa mlikata jina lake. Halafu akaenda kuokolewa mahali ambapo sio nyumbani. Alafu baada ya kuiba kura zake baba wa watu maskini akarudi nyumbani. Mtu mstaarabu yule, unanielewa? Yule unajua Lowassa alikuwa ni kama rafiki yangu Maalim Seif. Shusha tanga. Safari inaendelea, si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo ndio maana yani wewe fikiria figisu alizofanyiwa Maalim Seif uchaguzi wa 2020, lakini akatoka. Yani ni binadamu tofauti, unanielewa? Lakini kwa sababu ya busara, hekima, unanielewa? Lakini moto moto, moto moto, we moto moto. Lazima kupunguza jasho kidogo. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema hivi, mimi yani wazee ni kama watu kama dereva eh? Yaani watu wana haraka wanataka kwenda Moshi. Akikanyaga accelerator wanashangilia eh! Lakini sasa yule jamaa anaangalia mbele kule anasema hapa tunahitaji kushika breki kidogo. Sasa akishika breki sasa akiserereka mkafa. Sasa huyu dereva gani? Yaani dereva gani? Si nyie mnapenda accelerator tu. Kazi ya wazee ni kuweka accelerator kidogo. Tutafakari kidogo. Hebu ngoja tutafakari kidogo. Tutakwenda baadaye lakini ngoja tutafakari kidogo, eh? Sawa? Lakini kama atakuwa na accelerator tu, accelerator, aha, kwenye shimo, si ndio bwana? Kwa hiyo kazi ya nyie, kwa mazingira niliyosema kwamba tunahitaji ukombozi, hakuna chama kimoja kitakacholeta ukombozi. Ni kama tulivyoona 2015. Lazima kuheshimiana. Sio tunaelewana? Hasa vyama vikuu vya upinzani Tanganyika na Zanzibar. Sio tunaelewana eh? Bila hivyo mimi ndoto yangu ya kurudi CCM itakayokuwa imeondolewa madarakani itakufa. Kwa sababu mimi nafikiri nchi hii itafika mbali kama tukianza utamaduni wa vyama kushika madaraka kwa kuchaguliwa, sio kufanya janja janja. Na hii ni wajibu wa sisi wazee kuwashika mkono viongozi wetu, na mara nyingi viongozi wetu kadhaa na wengi wao ni vijana vijana wenye moto. Kazi yetu ni kuelekeza, kushauri, tafakuri, tafakari, fikiria kwanza, tukae chini tuzungumze kwanza. Na Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya hivyo, unawasikia anaita wazee wa Dar es Salaam, si ndio bwana? Unaona? Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwa upande huo wa ujumbe wangu kwenu ngome ya wazee ni kwamba kumbuka, tuna kazi ya ukombozi awamu ya pili.
Na neno ukombozi wa awamu ya pili liliibuliwa na Patrice Lumumba, ambaye alishiriki kama waziri mkuu and then akaenguliwa na wajanja wajanja wakina Mobutu. Kwa hiyo namaliza sasa hivi tu. Kwa hiyo nasema kwa upande huo ushauri wangu ni kwamba wazee muwe watu mnaoelekeza watu watafakari kabla ya kutenda, wapunguze miemko, wapunguze kuzodoana, wapunguze kudharauliana, wapunguze kukasirika, kwa sababu ukapitiliza katika kukasirika, kwa sababu anaweza katokea kijana mmoja Chadema kule akaropoka mambo ya kipuuzi. Sasa nitakushangaa na wewe mzee utakuwa unamwambia Ado achana nao hao. Usiachane nao. Nenda ukazungumze na Mnyika, hii mambo gani bwana? Unafanya nini? Unanielewa? Kwa sababu ndio njia pekee yake tutavuka, si ndio bwana? Mwisho sasa kuhusu Mwinyi. Mzee Mwinyi nimeorodhesha vitu vitano hapa na nitavitaja dakika moja tu. Kwanza, alionyesha mfano wa kujiuzuru akiwa madarakani kwa kuwajibika kwa kitu ambacho hajafanya. Kumbuka, ajiuzuru ndio wakati akapelekwa Misri kama balozi, then baadaye akarudi hapa. Si ndio bwana? Okay. Kwa rais wa Zanzibar aliyetuliza mambo baada ya hali ya hewa kuchafuka, baada ya Aboud Jumbe kutaka kuzungumza juu ya Zanzibar moja mamlaka. Kwa hiyo Mwinyi akaenda kutuliza mambo kidogo, sawa eh? Kwa hiyo tunamkumbukia Mwinyi kwa hilo, unanielewa? Alafu Mwinyi tunamkumbuka vile vile kwamba alikuwa rais wa kwanza kutoka Zanzibar. Kuna wajanja bwana, yani watu dunia hii wanasema huyu mzee wa Mkuranga bwana. Ukweli ni kwamba mtu anaweza kazaliwa London lakini baada akawa ni Mtanzania, sawa? Kwa hiyo hizo ni siasa ambazo sio zenye busara sana. Kama wewe unataka kubishana juu ya uongozi wa Hussein Mwinyi, unajua mimi ni mtu ambaye nazungumza tu free. Kama wewe unataka kubishana juu ya Hussein Mwinyi, achana na biashara ya kusema kwamba huyu ni mtu wa Mkuranga. Hiyo sio hoja, unanielewa? Yani wewe ukianza kusema hivyo, yani tukichimbua chimbua wengine hapa tutakutwa watu wana nani ni watu wa Kigoma, wengine sijui wa Ruvuma. Yaani wewe Zanzibar bana, si mkusanyiko wa watu walio ni kama Marekani ile, unanielewa? Watu wametoka sehemu mbalimbali, yani mwingine wazazi wake wametoka Uarabuni, so what? Yani sisi tunaangalia msimamo wake, unanielewa? Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi wa kwanza kutoka Zanzibar kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Na matokeo yake, unajua matokeo yake G55, si ndio bana? Ndio Watanganyika wakashtuka, kumbe hili ni katiba la ovyo. Yaani walipokuwa wao ndio rais wa Jamhuri ya Muungano, anatoka bara, anatoka Tanganyika, hawakugundua. Kwa sababu yani wanatumia serikali ya muungano kama serikali ya Tanganyika, si ndio? Yaani wanajimilikisha, Wizara ya Kilimo inaendelea kama kana kwamba ni wizara ya muungano. Sasa alipoingia Mwinyi akaanza kuteua kwa sawa, huyu mzee vipi? Mbona anawapendelea Wazanzibari? Vipi? Anatekeleza tu yani mfumo wa katiba mbovu. Kwa hiyo elekeza nguvu zenu kwenye katiba mbovu, sio kuhangaika na yeye. Sawa? Kwa hiyo mzee Mwinyi alifanya hivyo. Lakini pili, mzee Mwinyi kumbuka ndiye aliyeanzisha mchakato 1993, mchakato wa kufufua, kuzindua tena East African Community. Unakumbuka? 1993 ndio mchakato ulianza ukuja kuita 99 na East African Treaty. Lakini mchakato ulianza na wakati wa Mwinyi, walikusanya na Moi wakakubaliana. Unanielewa? Kwa hiyo mzee Mwinyi alishiriki katika kuanzisha mchakato wa kurudisha East African Community iliyokufa 77. Lakini vile vile mzee Mwinyi ndiye aliteua tume ya Jaji Nyalali, si ndio? Watu wameshasahau. Yaani tume ya Jaji Nyalali iliyosema tuwe na serikali tatu na sheria zote kandamizi ziondolewe. Mpaka leo watu hawajatekeleza kitu kilichopendekezwa miaka zaidi ya 30 iliyopita, si ndio? Hawa jamaa hawa ndio maana wanampa kula moja wale. Sio watu wazuri. Alafu mzee Mwinyi ametusaidia sana katika kutuonyesha kwamba hii nchi ni ya kibepari. Watu wanasema eti sijui mzee Ruksa. Inachomaanisha ni kwamba huyu mzee wetu baba wa taifa, mtu amrehemu, alikuwa na nia njema, lakini alikuwa amepotea kidogo kuhusiana na Taarifa na maarifa na nadharia. Yaani hapa hii nchi bila ubepari kwanza haitoki hapa. Na ndio maana Mwinyi alipokuja, Nyerere of course alikuwa mjanja. Akabishabisha kidogo, akamfukuza hata na Mtei. Unakumbuka? Mtei alipomletea wale wa World Bank wana IMF kwamba bwana hii lazima tubadilike. Nyerere akasema sitaki, siwezi kuwa jiwe. Si ndio? Sasa kwa sababu yeye alikuwa na busara, akaona mimi ngoja niwe jiwe lakini kwa njia nyingine. Akatengeneza jina linaitwa kung'atuka. Sasa alipong'atuka mzee Mwinyi akuogopa, akasukuma ili gurudumu kwenye uhalisia wa uchumi wa nchi hii ambao ni wa kibepari. Tatizo ni kwamba mpaka leo tumekubali kwamba hii ni nchi ya kibepari. Sawa? Ingaje ni ubepari duni, lakini tunakataa kukubaliana na siasa za ushindani. Huwezi kuwa na uchumi hodhi wa ubepari tena hafifu, halafu hakuna ushindani wa kisiasa. Utabaki masikini mpaka milele. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo haya mapambano tunayofanya ya kuwa na ushindani wa kweli ni mapambano ya kufa na kupona. Na wewe ukiwa ACT Wazalendo ni uko mstari wa mbele. Uko mstari wa mbele katika kusaidia nchi hii itoke hapa iliko gota, iko kwama.